Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena tunaweza kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, utunzaji wa nywele, pia kuiweka nywele yako katika hali inayohitajika na nywele iwe na amani na ikae vizuri kabisa na iendelee kukua kama unavyohitaji wewe mwenyewe kulingana na matunzo ya nywele yako. Leo siku hii ya leo nitaenda kuelezea jinsi ya kuzuia nywele yako kukatika pindi unapokuwa saloon. Unajua vitu vingine unatakiwa kuwa unaongoza wewe mwenyewe katika saloon. Usiende saloon kufanya kitu ambacho unahitaji kupendeza kwa wakati huo, lakini hujui kama unaweza ukaiathiri nywele yako bila wewe mwenyewe kuelewa. Kwa mfano, unapokuwa unaenda kusuka weaving, watu wengi tunapenda kusuka ma weaving na watu wengi pia tunapenda kushonea ma weaving. Pindi unapokuwa unashonea weaving, kabla kusuka weaving kuna nywele ambayo inatakiwa ianze kusukwa kwa ndani, kama nywele ya mkono, kama hivi mimi nilivyosuka kwa ndani kuna nywele ya mkono. Nywele ya mkono inavyokuwa inasukwa, kuna wasusi wengine wanatumia majivu kushikia nywele ili ishike. Pindi unapokuwa unashikiwa nywele yako majivu pale mwanzoni, nywele ya mwanzo inakuwa ni laini sana na inapokuwa inasukwa inavutika. Kadri unavyokuja kukaa na lile joto, nywele yako inaweza ikaoza na ikawa nyepesi sana kukatika hata kabla haijawekwa uzi ambao unatakiwa kusukiwa kwenye weaving ambalo unahitaji kuwa nalo katika nywele zako. Pindi nashauri kwamba pindi unapokuwa unaenda kusuka, hakikisha mtu anayekusuka ni bora kushikie uzi kwa mbele kuliko kukushikia majivu kuikaza nywele yako. Nywele lazima itakatika kwa sababu itakaa kwa muda mrefu na joto lake pindi inavyokuwa ina joto linazidi kwenye nywele ndivyo nywele inavyozidi kuwa ya laini na kukatika bila wewe kuelewa. Hapo na unapokuja kusuka, sindano ikapita kwenye ile nywele ambayo imeshikiwa majivu, ni lazima nywele yako iwe laini sana na ule uzi unapovutika unatoka na nywele. Wakati wa kufumua lazima nywele yako itakuwa imepungua kulingana na lile jivu lililokuwa limetangulizwa wakati unasuka ile nywele ya ndani. Hakikisha nywele yako unapokuwa unasuka usikubali kushikiwa majivu. Nywele inaoza na kuwa laini sana na ni nyepesi kukatika kwa wakati wowote pindi unapokuwa unasukwa kwa kutumia sindano ama unapokuwa unafumua nywele yako. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia unapokuwa unasuka, kuna hizi nywele za kucroach kama hivi. Hizi nywele za kucroach, hakikisha mtu anayekuwa na kucroach, uhakikishe sindano imepita kwenye ile nywele, imepita kwa mbele na ikapita kabisa, isiishie katikati ya nywele. Pale inapoishia katikati ya nywele, nywele yako lazima ikatike pindi unapokuwa unaifumua, kwa sababu ataingiza ile sindano itaishia katikati ya nywele na atavutia ile rasta nyingine katikati ya nywele. Kwa hiyo atalazimisha kurudisha kwa nyuma ndipo aifunge nywele vizuri. Lakini anapokuwa ameifunga nywele, ameacha nywele, ameshikia katikati, ile katikati anaporudisha kuna nywele ambazo zinakuwa zinanyofoka bila wewe kujua. Hakikisha unazingatia hilo, ruhusu nywele yako anapokuwa anakusuka sindano ipite mpaka mwisho na irudishe vizuri bila kusikia maumivu yoyote. Hapo nywele yako unaweza kuilinda, na hivyo tu ndivyo tunavyokata nywele wanawake wengi bila sisi kujua. Unaweza mwanamke ukamkuta na nywele yake nzuri, lakini akasuka weaving, wakati wa kufumua unakuta kafumua nywele lundo, anashangaa kwa nini nywele zangu zimekatika na sijakaa nazo muda mrefu. Tatizo ni kwenye uanzaji wa kusuka. Unapokuwa hauko makini wewe mwenyewe, utaharibu nywele yako vibaya sana na utailaumu nywele, lakini nywele unaikuta iko imara. Msukaji aliyekusuka mwanzo ndio aliyekuharibia nywele. Kwa hiyo nakushauri uwe makini kwa hicho tu unapokuwa saloon. Nywele yako itunze vizuri, tumia product za tiba asilia kuzidi kuiweka nywele yako iwe nzuri na yenye kupendeza. Unaweza ukapendeza na ukasifiwa sana, lakini huelewi jinsi unapokuwa umesuka, amekusuka kwa mtindo upi. Kuwa makini unapokuwa unaenda kusuka maweaving, na maweaving ndo yanayokata nywele kiukweli kabisa. Weaving inakata nywele nyingi, na nywele unazokuta zimekatika ni mbele, nyingi zimeponyoka ni za mbele sana, upande huu ama hapa. Yani hakuna za katikati hazikatiki, kwa sababu hizi za mbele ndo zinatakiwa zivutwe ili kuonekana muonekano mzuri. Hicho ndo nilikuwa nataka kushare na nyinyi siku hii ya leo, kuambia jinsi ya kufanya ili kuiweka nywele yako vizuri na iwe katika usalama mzuri na jinsi unavyokuwa unailinda zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye, tuonane katika kipindi kinachofuata.